Na katika Mwanamke Bomba wiki hii tunamwangazia mwanamke mmoja ambaye anatengeneza dawa za kiasili za kuua wadudu wa mimea huko Laikipia. Jackline Wamuyu ambaye aliacha kazi ya ualimu na kuingilia shughuli hiyo ambayo ameifanya kwa misimu kadhaa sasa ya upanzi, amejiimarisha na kuwainua wanawake wengine katika jamii.
Kwa majina naitwa Jackline Wamuyu, ninaishi Mirera ambayo iko katika ward ya Thingithu, Laikipia County. Hii nilijaribu kutoka 1997 nikakosa kusucceed. Nikawa ninasikia niko down na nikaachana nayo kidogo, nikaanza kutengeneza yangu pekee. Hadi 2017 viwavi jeshi zimetokea kuharibu mimea sana, ndio nikaanza tena kuresearch na nikaweza kuzimaliza kwa shamba yangu. Nikajaribu kwa neighbor zangu na nika extend hivyo mpaka saizi naweza uza mpaka Meru County. Majani ambazo nimezichagua ni aina 7 kwa dawa moja ambayo ni ya viwavi jeshi. Then naiweka kwa mashine ambayo nimepata kutokana na pesa za Enterprise Fund kutoka Laikipia County. Then ninazisiaga pamoja, ninaziweka kwa maji kiwango ambacho kinatakikana. Nahitaji kilo 4 za majani kwa maji lita 50 kulingana na kiwango cha dawa. Kwa foliar feed ninaweka majani kilo 6 kwa maji lita 100. Then ninafunikia kwa siku kadhaa, kisha ninaiweka kwa mashupa na ninaiuza. Kwangu tangu nianze sijakuwa na njaa, na pesa zangu sasa zimekuwa zikinisaidia kwa maana sikimbii duka kila wakati. Mimi nilikuwa mwalimu, nimefundisha kutoka 1992 mpaka 2013. Nikaamua wacha nifanye hii ambayo nikiuza mapato itanisaidia na niweze kusaidia wenye wanafaa. Kama Tegethi niko na kama mama 700 nimekuwa nikiempower kwa kuonyesha kazi ya mikono. Na hata wengine sasa sio vile unakuta watoto uniform, sabuni saa ingine hakuna, wameweza kujitengenezea mpaka sabuni. Changamoto inahitaji packaging ambayo ni iko na pesa mingi. Kwa hivyo ni unakuta watu wa kama Kitengela waliniita na sijafika huko, kwa maana transportation ni pia ni pesa mingi. Lakini naona nitaendeleza polepole polepole, labda kutatokea kitu na nitapata usaidizi. Customers wangu wengi ni wanaume. Wao ndio wameembrace kabisa, kwa maana kuna shamba za watu 15 ekari, kuna mwingine ako na eka 1, kuna mwingine ako na eka 2. Wao wanakujia fertilizer na pia wananipea kazi ya kuangalia wafanyakazi wao ni mpaka wanaimalizia. Na wenyewe wananimotivate sana kwa sababu kama ni mzuri wanasema ni mzuri. Ningetaka kuongea na watu wenye wanagojea serikali wasaidie kupata kazi. Kama kuna kitu mtu anaweza tengeneza ambayo haijatengenezwa na mtu mwingine, aitengeneze, aiendeleze, na kazi ya mikono ni bora zaidi kuliko kazi ya kuajiriwa. Siku zile nilikuwa nikitafuta kazi, ilikuwa siku ya majonzi. Siku hizi ni afadhali mara 20.